Sisi kama Planta Media tunaendelea kufurahi zaidi kwa sababu wale mashabiki zetu ama wale watu ambao wamekuwa wakisupport kile ambacho tumekuwa tukifanya wameendelea kusubscribe na kugonga kengele ndani ya mwaka 2020 na kuhakikishia kwamba wanakuwa wa kwanza kabisa kuendelea kupata mashup zote za burudani ambazo zimekuwa zikiendelea. Hivi ushawahi kufikiria kwamba sound check tu ya msanii inaweza ikafanya mashabiki kufurika kabisa uwanjani kabla hata muda show yenyewe kuweza kuanza kufanyika? Hii ilitokea siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 2019 kwenye show ya kijana mdogo kabisa kutokea record label ya WCB. Hapa namzungumzia Mbosso Khan aliyobarikiwa kani zake kwenye show ambayo alifanya Nairobi, Mombasa. Hii ilikuwa ni show kubwa sana ambayo ilifunika ndani na nje kabisa ya Mombasa na kumfanya huyu kijana mdogo kabisa Mbosso Khan kuwa kwenye majarida mbalimbali na kuendelea kuongelewa kila siku kwenye kitu ambacho alikifanya kufunga kabisa mwaka 2019. Historia ya mwanamuziki huyu Mbosso ilianza kwa muda mrefu sana kuingia kwenye record label yake ama kuweza kusema kwenye kundi lake la Yamoto Band na hatimaye kabisa kuja kuangukia kwenye mikono ya Diamond Platnumz na kuwa miongoni mwa wasanii kupitia record label ya WCB. Muziki ambao amekuwa akiufanya ni muziki ambao ulikuwa na mashaka mengi sana. Je, ni kweli atapata mashabiki? Ni mtu ambaye ataeleweka? Lakini mwisho siku unaambiwa muziki aliofanya Mbosso ni muziki mtamu sana ambao haujawahi kufanyika kabisa kupitia duniani, kwa sababu ni muziki wenye ladha yake kitofauti, ni mziki ambao umekuwa na ile asili kabisa ya Kitanzania, lakini vile ni mziki ambao umekuwa ukisapotiwa zaidi na watu mbalimbali wa pwani. Ndio maana unaambia kwenye show za Mbosso usishangae sana akienda pwani alafu akafanya mambo makubwa zaidi kulinganisha na yule msanii yoyote ambaye amekuwa akifanya mziki mkali sana. Show ya Mombasa imekuwa ni moja ya show ambayo imeongelewa sana kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa akiyafanya, kwa sababu ya historia ambayo alitengeneza, lakini vile vitu ambavyo ameendelea kuvifurahisha kabisa maeneo ya ukoo Mombasa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyu Mbosso Khan akaamua kushare furaha aliyokuwa nayo maeneo Mombasa baada ya kuona kwamba sound check yake tu ilikuwa ni kitu ambacho kilijaza watu sana, na vile vile show yake ilikuwa ni show kubwa sana, ikafanya mafuriko ya watu na show ilifanyika vizuri sana na kuwakilisha vizuri sana bendera yake hii ya Tanzania. Aliandika hivi, nikinukuu tu, "Just a sound check in new Kibarazani Park, Mombasa, Kenya." Akaandika ki, afu akamalizia mtoto wa nyoka ni nyoka. Akaandika hashtag the most loved kid in Africa. Akaandika hashtag Mbosso in Mombasa, Kenya. So haya ndo maneno ya Mbosso Khan. Lakini kama umekuwa makini sana, amesema mtoto wa nyoka ni nyoka. Anachomalizia hapa ni kwamba yani mtoto wa simba ni simba. Tunazungumzia yeye akiwa ndani ya lebo ya WCB, akiwa ni mtoto wa Diamond Platnumz kwenye swala zima la kimziki, basi anaamini pia anakubalika kinoma sana, na iko wazi na wala haipingiki, kwa sababu Mombasa wamekuwa ni watu ambao wanamsupport sana kijana huyu, sio kwa mara ya kwanza wala kwa mara ya pili, ni kila siku ambapo akidondosha show basi Mbosso Khan amekuwa akikubalika kinoma noma. Na unaambiwa hata kesho Mbosso Khan akirudi tena kufanya show amekuwa ni mtu ambaye ataendelea kujaza zaidi, kwa sababu amekuwa akikubalika. Lakini vile unaweza kusema kama Mombasa kumekuwa ni kwake kabisa kwa aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Msanii mkubwa kabisa Diamond Platnumz, ama ukasema CEO WCB, ambaye amekuwa akimiliki msanii huyu Mbosso Khan, alishawahi kusema kwamba Mbosso amekuwa ni msanii ambaye alitamani kufika sehemu nyingi sana ambazo Diamond pia hajawahi kufika kabisa duniani, na zile sehemu ambazo yamekuwa na maadhari fulani pia maudhui ambayo yamekuwa ikifanana na mziki ambao Mbosso amekuwa akiufanya. Diamond aidha alisema alikuwa haamini kabisa kuna kile kitu ambacho Mbosso amekuwa akikifanya, lakini kutokea na video ambazo Mbosso amekuwa akizifanya ama vitu ambavyo Mbosso amekuwa akivifanya, akaamini kabisa na kumpa go ahead kwamba Mbosso anaweza kufanya kitu chochote kupitia mziki huu ambao ameamua kuutangaza kupitia hapa Tanzania. Na moja kitu ambacho pia Mbosso alikifanya 2019 ni ile show ya Oman, ikiwa ni show ambayo ilifunika kabisa, ni show ambayo ilifanya vizuri, lakini vile ni show ambayo iliendelea kutengeneza historia kubwa sana ya mziki ambao umekuwa una asili kabisa kutokea hapa Tanzania. Yaani imefika mahali ambapo tungeweza kupima mziki kama kifedha, basi Mbosso Khan pia angekuwa miongoni mwa mabilionea kwa sababu ya mziki ambao amekuwa akiufanya. Tunaamini Mbosso akipewa miaka 5 ama 7 katika mziki wake ambao amekuwa akiufanya kupitia record label ya WCB, basi anaweza akainua vipaji vingi sana ama akawa miongoni mwa wasanii ambao amekamata mkwanja mrefu zaidi, kwa sababu kila kipaji ambacho amekuwa nacho ndani yake, lakini vile mambo ambayo amekuwa akiyafanya yeye kama kijana mdogo sana, lakini amekuwa na mashup Zaidi ambayo amekuwa anaifanya kwenye burudani hii ya kimziki. Record label ya WCB imeonekana kumsimamia kijana vizuri sana, imehakikisha mziki wake unafika mahali ambapo unakuwa ni mzuri zaidi, lakini vile vile tumeendelea kuona kijana mwenyewe amejitahidi sana kuonyesha juhudi zake na kuhakikisha kwamba mziki huu wa Tanzania umekuwa unaendelea kupeperusha bendera zaidi na zaidi. Ukilinganisha siku ya tarehe 31 ambayo ilikuwa ni siku tough sana kwa mwanamuziki yoyote ambaye amekuwa anafanya show sehemu yoyote, lakini kama anatokea hapa Bongo Tanzania, kwa sababu show ambayo ilikuwa inafanyika Tanzania kupitia Kigoma ilikuwa ni show kubwa sana ambayo tunaweza tukaita kama ni show moja ya kimataifa zaidi, ikiwa ni show ambayo inasimamiwa na bosi wake Mbosso Diamond Platnumz akiwa anafurahia miaka yake 10 ya kimziki. Lakini ikumbuke vile vile Mbosso alikuwa na show yake huko Mombasa, so unaona kabisa kila sehemu majarida mengi sana yalikuwa yamejaa taarifa za Diamond Platnumz. Lakini baada ya lile show ambalo Mbosso aliamua kulidondosha maeneo ya Mombasa, ilifunga story zote na kuhamia tena story nyingine kubwa kwa upande wake. So unaona juhudi za mtu pia zinaweza zikafanya vitu vyote vyo vinakutazamia wewe kwa sababu ya kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya. Amekuwa ni kijana ambaye mziki wake umehamasisha Tanzania na umehamasisha dunia kabisa kusikiliza nini ambacho amekuwa anakifanya kwenye sanaa hii ya Bongo Flava. Mbosso amekuwa ni mtu ambaye kwa mwaka anakuwa anakusanya shows nyingi sana, na show ambazo amekuwa akizifanya nyingi zimekuwa ni nje kabisa ya Tanzania na zingine pia zimekuwa ni nje kabisa bara hili la Afrika. Yaani show zake ni zile za Dubai, utasikia show zake ni zile za Oman, maeneo fulani hivi ya Uarabuni. Hii ni sehemu ambayo bila shaka kabisa tunaamini mziki wake umekuwa unakubalika sana. Kama wewe ni mpenzi wa mziki wake, basi utaelewa kwa nini Mbosso amekuwa anadondoka sana maeneo haya, na vile vile amekuwa anapata support kubwa sana kwa watu hawa ambao wamekuwa wakisikiliza mziki wake huu. Yaani Mbosso naambiwa hata tukimrudisha tena kupitia record label yake ama kundi lake la zamani la Yamoto Band, huenda akawa ni msanii ambaye hastahili tena kuwa naye kwa sababu ya vile vitu vikubwa ambavyo amekuwa akivifanya. Na 2020 ametabiriwa kuwa ni msanii ambaye show zake ambazo atazifanya zitakuwa ni show kubwa zaidi. Kuna maeneo mengi ambayo either ni Tanzania ama nje Tanzania ambayo yalikuwa hayamfahamu, lakini ameweza kumfahamu ndani ya 2020. Lakini vile haya maeneo pia yatakuwa inahitaji show kubwa sana kutoka kwa kijana huyu, yani one man army akiwa anasimama na show lake yeye mwenyewe na kusababisha mziki unakuwa unaendelea kuja vizuri sana kupitia hapa Tanzania. So 2020 inaweza ikawa ni shows back to back kupitia mwanamuziki huyu Mbosso, lakini vile ngoma zikawa zinaendelea kuwa ni back to back kwa sababu amekuwa na listi kubwa sana ngoma, na kama kawaida ninavyokuambia amekuwa na album ambayo imejaa ngoma nyingi sana. So ni yeye tu kuchagua ni ipi ambayo ataamua kuitoa na mziki unaendelea kuwa sweet kabisa kama kila kitu ambacho kilivyokuwa kimeendelea kupangwa. Katika mziki wa Bongo Flava ni watu wachache sana ambao wamekuwa wania deal na swala zima la band ama mziki fulani ambao umekuwa unafanya swala zima la live kabisa. Lakini Mbosso Khan amekuwa ni mtu ambaye kwenye show zake nyingi sana anafanya kila kitu live. Yaani vile vile ambavyo umekuwa ukimsikiliza basi ndio vile sauti yake inakuwa inatoka live kabisa kwenye shows ambazo amekuwa akizifanya. Anaga yale mambo ya kulipia pesa alafu tunasikia mziki ambao kila siku tunakuwa tunausikiliza nyumbani. So anachokifanya yeye ni kuletea ile burudani ambayo moja kwa moja inakuwa inatoka kwenye koo lake na kusababisha kabisa masikio yako yanapata sauti tamu kabisa ya kijana mdogo ambaye amekuwa akiendeleza kusambaza mziki ambao amekuwa akiufanya. So unaweza kuona kabisa ni kijana ambaye amepewa baraka nyingi sana, lakini vile vile ile kuitwa mwanamuziki basi kuna vitu ambavyo inabidi wewe unavijua, yani vyombo mbalimbali vya kimuziki ambavyo unakuwa unajua kuvipiga ili mwisho siku tukupe gia kubwa sana ya muziki ambao umekuwa ukifanya. Huenda bendi ambayo ilikuwepo ya Moto Band imekuwa ni bendi ambayo pia ilimsaidia sana kwenye swala zima la kimuziki. Unaambiwa Mbosso yuko vizuri sana kwenye mambo mbalimbali ya vyombo ambavyo amekuwa akivigusa kwenye swala zima la kimuziki. Ndio maana unaambiwa 2020 kuna mambo makubwa sana yatakuwa yanaendelea kuja kwa kijana huyu, kolabu nyingi sana ambazo pia zitakuwa zinaendelea kutoka kwa kijana huyu kupitia kwa lebo ya WCB ambao ni wote ambao wanasapotiana sana, ni vijana wadogo lakini vile wamekuwa na njaa kubwa sana ya muziki na kuhakikisha muziki umekuwa unafika mbali zaidi. Mbosso Khan ambaye hajawahi ama mara nyingi sana haonekani kuwa na kolabo na wasanii wenzake kupitia lebo hiyo ya WCB, na ikisemekana tu kwa sababu ya muziki ambao amekuwa akiufanya. Lakini unaambiwa big surprise ipo inakaribia kuja kutoka kwa Mbosso Khan pamoja na Rayvanny. Hii ikiwa inachanganya wasanii wawili ambao muziki hao wamekuwa wakiufanya ni muziki tofauti kabisa, lakini 2020 huenda ikaje ni show kubwa kabisa ama ikaje kitu kubwa kabisa ama collab baina ya wasanii hawa wawili. Hii ni baada ya ile caption ambayo tuliona kupitia post ambayo alipost All the way Vanny Boy kutokea Mbeya City na kupost kama kidesign fulani anaweza akaja na mashup kubwa sana 2020 kati yake yeye Pamoja na Mbosso Khan. Hii itakuwa ni ya tofauti zaidi, maana Mbosso kushirikiana na mwanamuziki ambaye afanyi kabisa mziki kama anaofanya yeye ilikuwa mara kwanza kabisa na Ricardo Banks all the way kutokea Nigeria. So hii itakuwa ni kwa mara ya pili akiwa anafanya pamoja na Mbongo mwenzie, lakini vile akifanya na msanii mwenzie kupitia kwa lebo ya WCB. Tunaweza tukasema hii ni movement kubwa sana 2020, lakini vile ni kitu ambacho Mbosso ameahidi kukifanya na kuendelea kusambaza mziki ambao amekuwa akifanya. Yaani haimaanishi kwamba ukifanya mziki wa kiasili zaidi basi huwezi kuendeleza kufanya mziki kwa sababu huwezi ukafanya collab na watu. So Mbosso ameamua kuleta utofauti na kuwa anafanya collab na watu mbalimbali, lakini vile vile kuleta mziki mtamu zaidi ndani na nje ya Tanzania. So cha msingi ni kumsupport yeye kama kijana mdogo na kuendelea kuona jinsi gani ambavyo amekuwa akiendeleza kupeperusha bendera hii ya Tanzania. Lakini kuwa mzalendo zaidi ni kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media na kugonga kengele uendelee kupata updates zote ambazo zimekuwa zinaendelea ku take place.